Wa bilhaqi nazal, kwa imeteremka kwa haki ili kuongoza watu. Inna hadha alquran, katika haq, inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam, ndio bilhaqi nazal, yahdi lillati hiya aqwam, imeteremka kwa haki kuwalekeza watu, kuwaongoza watu njia ya haki. Wala haikuteremka pia Quran katika matatizo mengine, watu wakaifanya Quran ni ghaya na hadaf kwenye masala ya kidunia. Mtu yakwambia ma farratna fil kitabi min shay, bwana kwenye Qur'an hakujaachwa lolote, sisi tu wajinga, ima ndege yapo paka kwenye Qur'an. Haa, kwenye Qur'an hakuna kutengeza ndege wala kutengeza mkokoteni. Qur'an imekuja wa bilhaqi anzalnahu wa bilhaqi nazal, kwa haki ya kuongoza watu. Inna hadha alquran, lengo lake nini? Yahdi lillati hiya aqwam, ndio lengo la Qur'an. Kwa hiyo tukisema Qur'an haikubakisha chochote, bimaana kwenye masala ya kisheria, sio masala ya kidunia. Hapa watu wasidanganye watu, eti utasikia mtu yualaumu Waislamu, tuna nini sisi, tuko nyuma. Watu wachukua Qur'ani yetu wakaisoma kisha wakavumbua mambo, sisi wajinga tunketi tu. Wewe wamtukana Mtume, hujatutukana sisi. Wewe watukana masahaba, watukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hiyo ndege Mtume pia hakuvumbua. Hayo unaodai yamevumbuliwa sahihi kwa kupitia Qur'an, masahaba pia hakuyavumbua. Hivi wao wamefahamu Qur'ani kuliko yule aliyeteremshiwa. Wa bilhaqqi anzalnahu wa bilhaqqi nazal. Kwa hiyo mtu achunge sekine maneno yake. Wewe waweza kukusudia kuwaambia Waislamu wa sasa, lakini maneno yako yarudi paka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani maneno mabaya sana kuwa kebehi Waislamu, kuwasema kwamba sisi tuko nyuma, sisi tunketi tu misikitini. Watu watengeza, watu waendelea kwenye, waache waendelee kwenye dunia yao. Sisi yetu tutatafuta, tutengeza akhira yetu. Teknolojia ambayo hupati tabu, fanya ibada, watengezewa huko janna, watengezewa majumba, hawahitaji kupeleka injinia. We swali tu, fanya ibada, biidhnillah utapata akhira. Lakini sasa imekuwa malengo, imekuwa hadaf ni nini? Ni dunia. Ikachukuliwa Qur'ani ikatumiwa kwa malengo ya kidunia. La, Qur'ani haikuteremka kwa hiyo. Wa bilhaqqi anzalna, dunia si haq. Wa bilhaqqi anzalna wa bilhaqqi nazal. Kwa hiyo hii ndio aya tafsiriwa na aya nyingine. Wallahu.